Imekuwa ni wiki ya taarifa kubwa ya ugomvi wa mastaa wa Nigeria, mwanamama Tiwa Savage na Davido kuwa wametofautiana. Kwa sasa inadaiwa Tiwa Savage amechukua hatua za kisheria dhidi ya Davido akidai kupokea vitisho na kufanyiwa ukatili na msanii huyo bila kuweka wazi ni ukatili wa namna gani. Tiwa Savage anadai aliambiwa na Davido ajiangalie, kuzimu itamchukua. Yote haya yanaelezwa ni kwa sababu ya ukaribu wa Tiwa Savage na mama mtoto wa Davido, Sophia Momodu, ambaye haziivi na Davido kwa sasa. Vita ambayo Tee Billz aliyekuwa mume na meneja wa Tiwa Savage imemfanya atoke hadharani na kutoa onyo kali kwa nyota huyo maarufu wa Nigeria kwa kuivunjia heshima familia yake kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya Jumatatu. Katika shutuma zake, Tee Billz amedai kuwa Davido aliomba afanikishe zoezi la kuwasiliana na binti yake Imade Adeleke, mtoto aliyempata na Sophia Momodu, jambo ambalo alikuja kugundua ilikuwa mpango feki kwamba Davido hakuwa na nia ya kuonana na binti yake. Tee Billz amemchana Davido kwamba ana mabilioni ya fedha kwenye akaunti yake, lakini binti yake anateseka kutokana na upumbavu wake, kwa kumtahadharisha Obio ambaye ni meneja na mtu wa karibu wa Davido kumwepuka Tiwa, vinginevyo atakutana naye uso kwa uso. Wasanii hawa nyota kutoka Nigeria, Tiwa Savage na Davido, kila mmoja amemfuta urafiki mwenzake Instagram kutokana na hali ya kutoelewana hivi sasa. Haya yote yanatokea ikiwa kuna historia ya Davido na Tiwa Savage kuishi kwenye nyumba moja miaka.